Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya figo duniani, Watanzania wametakiwa kuzingatia kanuni za ulaji wa vyakula na ushauri wa daktari, ikiwemo kupunguza matumizi ya pombe, kuacha kuongeza chumvi za mezani pamoja na kula sukari nyingi. Hayo yamesemwa leo Alhamis Machi 9, 2023 jijini Dodoma na mkurugenzi wa Idara ya Afya na Uzazi wa Wizara ya Afya Ahmed Makuani wakati aliposhiriki siku hiyo, huku makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Profesa Lughano Kusilika akieleza nia ya kuifanya Dodoma kuwa kituo cha matibabu ya kibingwa ya figo.
Leo nchi yetu ya Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya figo duniani ambayo huadhimishwa kila Alhamisi ya wiki ya pili ya mwezi Machi kila mwaka. Jumuiya ya Kimataifa ya Nefrolojia kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la vyama vya figo duniani ilianzisha maadhimisho haya yaliyofanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2006. Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu ni afya ya figo kwa wote, kujitayarisha kwa yale yasiyotarajiwa, kusaidia walio hatarini. Afya ya figo kwa wote, kujitayarisha kwa yale yasiyotarajiwa, kusaidia walio hatarini. Kauli mbiu hii imeandaliwa kwa kuzingatia hali halisi ya dunia duniani kote ya madhara yatokanayo na majanga mbalimbali yanayokumba dunia ikiwa ni pamoja na mafuriko, vita, Uviko 19 na hivi juzi mmesikia tetemeko la ardhi ambalo limeipiga Syria na Uturuki. Majanga haya husababisha shida kubwa kwa watu wanaoishi na magonjwa ya muda mrefu, wakiwamo watu takribani milioni 850 wanaoishi na ugonjwa wa figo duniani kote. Pia kauli mbiu hii inalenga kuongeza elimu na ufahamu wa afya ya figo na kuwafahamisha wananchi kujitokeza kupima afya zao mapema kabla figo haijaathirika na kupoteza uwezo wa kufanya kazi. Ndugu wananchi, figo ni kiungo muhimu sana mwilini na hufanya kazi nyingi, ikiwa ni pamoja na kuchuja taka mwili na maji ya ziada kutoka kwenye damu, na ndipo hutengeneza mkojo kutoa hizo taka. Pia figo huleta msawazo unaokubalika wa kemikali mbalimbali mwilini, kudhibiti shinikizo la juu la damu, kutoa vimeng'enyo na homoni za kuongeza uimara wa mifupa mwilini. Figo hutoa pia homoni inayostimulate mifupa yetu iweze kutengeneza damu inayoitwa erythropoietin. Kwa hiyo ikifa, dalili mojawapo ni upungufu wa damu. Ndugu wananchi, takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa 10% ya watu wote duniani wanaishi na ugonjwa sugu wa figo. Tatizo ni kubwa zaidi kwa watu wenye umri wa miaka zaidi ya 75 ambapo nusu ya kundi hili wana ugonjwa wa figo. Vile vile, tatizo hili ni kubwa kwa wanawake ukilinganisha na wanaume wenye umri wa miaka 65 mpaka 74. Ugonjwa huu hutokea kwa wanawake, kwa mwanamke mmoja kati ya wanne ukilinganisha na mwanaume mmoja kati ya watano kwa kundi nililotaja hapo juu. Pia asilimia 11 hadi 17 ya watu wanaoishi Afrika na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara wana ugonjwa wa figo.
Hali ilivyo hapa nchini Tanzania, kupitia utafiti uliofanyika mwaka 2013 katika jamii ulionyesha kuwa 7% ya Watanzania, yaani watu 7 kwa kila watu 100 wanaishi na ugonjwa wa figo, ambao kwa kiasi kikubwa ilihusishwa na ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, ugonjwa wa kisukari na maambukizi ya VVU na ukimwi. Inakadiriwa kuwa Watanzania 4,300 hufariki kila mwaka kutokana na magonjwa ya figo. Hii ni kwa mujibu ya ripoti za Shirika la Afya Duniani. Tafiti mbalimbali zilizofanyika zinaonyesha kuwa Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro katika ngazi ya kaya mwaka 2014 zinaonyesha kuwa ugonjwa sugu wa figo unaathiri 7% ya Watanzania, na ilibainika kuwa wananchi wengi wana kiwango kidogo cha ufahamu wa magonjwa haya ya figo. Na ndio tunapokutana hapa, nia mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ufahamu wa wananchi kujua ugonjwa huu wa figo unasababishwa na nini, njia gani unaweza ukachukua kujikinga, na hatimaye kama bahati mbaya umeupata nini ufanye ili uendelee na maisha yako. Ndugu wananchi, magonjwa ya kisukari na shinikizo la juu la damu yanaongoza kwa kusababisha ugonjwa sugu ya figo. Magonjwa haya yakitambuliwa mapema yanaweza kudhibitiwa kwa matibabu na kuepuka madhara kwenye figo. Tafiti zimebaini kuwa takribani Watanzania 5,800 mpaka 8,500 wanahitaji huduma ya kusafisha damu, yaani dialysis, au huduma ya kupandikiza figo. Hadi kufikia Januari 2023, wagonjwa 3,250 wanapata huduma ya kusafisha damu na wagonjwa 335 wamepandikizwa figo hapa nchini. Vile vile, kati ya wagonjwa waliopandikizwa figo, wagonjwa 103 wamepandikizwa figo hapa hapa nchini, ambapo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepandikiza wagonjwa 70 na hospitali ya Benjamin Mkapa imepandikiza wagonjwa 33 wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma kama alivyoongea hapa Vice Chancellor wa UDOM. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea na utekelezaji wa sera ya afya ya mwaka 2007 ambayo inalenga kutoa huduma kwa magonjwa yasiyoambukiza ikiwamo ugonjwa wa figo kwa umahiri zaidi. Huduma za matibabu ya figo hususani za usafishaji wa damu dialysis zimekuwa zikitolewa katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili pamoja na hospitali za kanda na halmashauri na hospitali za kanda na hospitali maalum ikiwamo hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Hii ni hatua kubwa sana na tunahitaji kuipongeza serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupanua upatikanaji wa huduma hii nchi nzima. Katika mkakati wa kupanua huduma hizi, serikali imeendelea kuzijengea uwezo hospitali za rufaa za mikoa kutoa huduma za dialysis. Hadi sasa awamu ya kwanza ya utekelezaji imekamilika, ambapo serikali sikivu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeanzisha huduma za uchujaji damu dialysis kwenye hospitali za mikoa 8 kwa kuzipatia mashine 49 za dialysis na kukarabati majengo kwa gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 2.8. Naomba tupige makofi kwa uwekezaji huu mkubwa. Hospitali za rufaa za mikoa zilizoanzisha huduma hizi zipo Mtwara, Arusha, Tanga, Kigoma, Kagera, Mara, Iringa na Mwanza, ambapo zaidi ya wagonjwa 150 wameweza kufaidika na huduma hizi.
Ndugu wananchi, awamu ya pili ya upanuzi wa huduma katika hospitali nyingine 12 imeanza, ambapo mashine za dialysis 110 na mashine za kuchakata maji 11 zimeanza kusimikwa katika hospitali husika. Jumla ya fedha shilingi za Tanzania bilioni 4.9 zitatumika kujenga vituo vinne vipya vya dialysis na kukarabati majengo 7 katika hospitali hizo. Hospitali hizo ni za mikoa ya Songea, Morogoro, Mwananyamala, Temeke, Amana, Tumbi, Mawenzi, Chato, Dodoma, AICC Arusha na Mbeya. Na yote haya yanatokea wakati tunajua Mama Samia amekaa miaka miwili tu kwenye madaraka na bado ameweza kuongoza uwekezaji huu. Naomba tupigie makofi. Mipango iliyopo ni kwamba ifikapo Disemba 2023 hospitali zote za rufaa nchini zitakuwa zikitoa huduma za usafishaji damu dialysis, na hivyo kusogeza huduma hii karibu na wananchi. Niwashukuru sana Bohari Kuu ya Dawa MSD na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kwa kuwa mshirika na mdau mkubwa wa utekelezaji wa mpango huu ambao pamoja na kupanua huduma tunaamini kuwa utaenda kupunguza pia bei ya huduma za dialysis kwa wagonjwa. Kwa sasa kipindi kimoja cha kusafisha damu kinagharimu shilingi 300,000 na mgonjwa huhitaji vipindi vitatu kwa wiki ambapo gharama inakuwa ni 900,000. Kwa mwezi ina maana ni milioni 3.6 na kwa mwaka unazungumzia milioni 43.2 kwa mgonjwa mmoja. Kinga ni bora kuliko gharama hii tunayoisikia. Kwa hiyo sote tuwekeze katika kukinga magonjwa haya. Ni Watanzania wachache sana wanaweza kumudu gharama hizi. Mkakati huu mpya utaenda kupunguza gharama hizo kwa zaidi ya 50% na hivyo kuwezesha Watanzania wengi kumudu gharama. Ndugu wananchi, pamoja na kuimarisha huduma za tiba ya magonjwa ya figo nchini, serikali imejipanga kuweka jitihada za kipekee ili kuzuia na kudhibiti ugonjwa wa figo na magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla kwa kuimarisha afua za kinga na kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Tunasisitiza hili kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Hapa naomba nikumbushe umuhimu wa kubadili mtindo wa maisha kwa kuhimiza ufanyaji wa mazoezi. Tusipende kujifungia kwenye AC kwa distance ndogo ndogo hizi. Unaweza kuwa unatoka mbali kuja kazini, ukishapaki gari yako kilomita 1, chapa mwendo, nenda sehemu nyingine. Jitahidi sana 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 kutembea. Kudhibiti uzito wa mwili, kuepuka matumizi ya tumbaku na bidhaa zake, kupunguza matumizi ya vilevi, kuzingatia ulaji wa mlo kamili wenye mboga mboga na matunda ya kutosha ili kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa. Pia kupunguza matumizi ya chumvi, tuache kuongeza chumvi mezani, chakula kikifika chumvi iliyowekwa iwe ni ile ile. Sukari na vyakula vyenye mafuta mengi, pamoja na kuzingatia unywaji wa maji ya kutosha angalau kiasi cha lita 2.5 ya maji kwa siku. Pia ni muhimu kujiepusha na matumizi ya dawa ambazo hazijaandikwa na daktari, huluka za kunywa dawa kali za maumivu mara kwa mara kwa maumivu yanayovumilika, pamoja na dawa za asili na dawa mbadala ambazo hazijathibitishwa na mamlaka husika. Ndugu wananchi, nimejulishwa kuwa Chama cha Wataalamu wa Figo Tanzania kimekuwa kikishirikiana na Wizara ya Afya kuadhimisha Siku ya Figo Duniani kila mwaka kama njia mojawapo ya kuongeza ufahamu na kupambana na magonjwa ya figo. Chama hicho pia kimejikita katika utoaji wa elimu Ya wataalamu wa figo nchini. Chama hiki kimewezesha kutoa fursa za mafunzo kwa madaktari bingwa wa figo wanne waliopata mafunzo yao Afrika Kusini, India na Norway, na wengine wanaendelea na mafunzo Afrika Kusini na India. Serikali kupitia Wizara ya Afya tutaendelea kushirikiana kwa karibu na chama hiki ili kuboresha utoaji wa huduma hizi muhimu hapa nchini. Lakini pia kama alivyoongea makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tutaendelea kufanya kazi na wadau wetu wote wakiwamo wale wa Japani, lakini pia Chuo Kikuu cha Dodoma na vyuo vikuu vingine kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii katika afua zote za kukinga, lakini pale inapobidi kutibiwa basi tutasaidiana nao kutumia utaalamu wao kuweza kuifaidisha jamii yetu.
Na Chuo Kikuu cha Dodoma kinafundisha madaktari, tena madaktari wazuri, na tukishirikiana na hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa tunaendelea kutengeneza kituo kizuri kwa umoja wetu ambacho kitakuwa kinatoa huduma zote na nzuri za afya. Kama ambavyo kaimu mkurugenzi amesema, tunatamani huko tunapoenda mbele, watu wakitaka kupata matibabu mazuri katika nchi hii basi wajue wanakwenda Dodoma, na Dodoma lazima afike katika eneo la mji wa afya, na mji wa afya tunaotaka kuutengeneza unahusu Chuo Kikuu cha Dodoma na wenzetu wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mojawapo ya majukumu yetu, na ninafurahi kwamba kwa kuja hapa Nyerere Square tunaonyesha kwamba majukumu yetu hayabagui wala hayachagui. Manake hapa ndipo wananchi wa Dodoma wa kila rika na kila kada wanapatikana, na hao ndio ambao tunahitaji kuwahudumia. Kwa ufupi, ndugu mgeni rasmi, niseme kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa ni mdau mkubwa wa kueneza elimu kuhusu namna ya kupambana na magonjwa ya figo au magonjwa yanayosababisha mwishowe magonjwa ya figo, na pia namna ya kuwahudumia wagonjwa ambao wanapata magonjwa hayo. Toka mwaka 2013 kama ilivyosemwa, tulishaanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma, kupitia hospitali ya Dodoma ya chuo kutoa huduma ya kuchuja damu kwa wagonjwa ambao imefika hatua hiyo. Tunapotoa elimu, lengo letu ni kwamba tusipate wagonjwa wengi ambao wanafikia hatua hiyo, lakini kwa sababu haiwezekani kuwafikia wote na mambo haya yanatokea, basi angalau tunashughulika na hilo.